Amemwambia, anafanya.
Yes. Amen.
Mungu anafanya njia pasipokuwa na njia, katika jina la Bwana majeshi.
Yes. Amen. Amen.
Oh, Roho Mtakatifu na kuabudu. Pokea heshima na enzi Bwana, naliabudu jina lako Adonai.
Amen.
Tunaanza na kitabu cha Mwanzo 40 mstari wake wa 21. Mwanzo,
Mwanzo 40 mstari wa 21. Akamrudisha mkuu wa wanyweshaji katika kazi yake ya kunywesha, naye akampa Farao kikombe mkononi mwake.
Yusufu akarudisha mkuu wa wanyweshaji kwenye kazi yake ndani ya ofisi ya Farao, naye akampa Farao kikombe mkononi mwake, akarudishwa kazini.
Amen.
Huyo mtu alikuwa amefutwa kazi, huyo mtu alikuwa gerezani, huyo mtu alikuwa ni mfungwa, lakini ndani ya gereza anakutana na mtu ambaye amebeba mvua ya neema ambayo inageuza matatizo kuwa baraka. Licha ya kwamba hayuko kazini, lakini alipokutana na Yusufu tunaona ya kwamba anarudi kazini, si kwa sababu ya kitu kingine, kwa sababu ya unabii aliyotabiriwa na Yusufu ya kwamba atarudi kwa kazi na atamsavu Farao kama Yusufu alivyosema. Nami niruhusu nitangaza usiku wa leo, nimetumwa kama Yusufu juu ya maisha yako, ya kwamba Bwana atakuregesha kwa nafasi yako, Bwana atakuregesha kwa heshima yako, Bwana atakuregesha kwa amani yako, Bwana atakuregesha kwenye heshima ya maisha yako.
Amina. Yes. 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 Amina.
Asante Roho Mtakatifu. Akamrudisha mkuu wa wanyweshaji katika kazi yake ya kunywesha, naye akampa Farao kikombe mikononi mwake. Kumbe huyu mtu shida haikuwa kurudi, shida alikuwa kutana na mtu ambaye ana mamlaka yaliyo juu ya kile amepitia. Alikuwa kutana na mtu ambaye ana mamlaka juu ya matatizo yake, mtu ambaye ameandaliwa na Mungu, mtu ambaye ametumwa kwa ajili ya maisha yake. Na usiku wa leo nimetumwa kwa sababu ya mtu. Najua ibada hii si ya kila mtu, lakini kuna mtu nimetumwa kwa ajili yake.
Amen.
Na natangaza ya kwamba unarudi katika jina la Bwana. Unarudi kwa damu ya mwana kondoo. Unarudi katika jina la Yesu. Mimi sijui ni njia gani Mungu atatumia, lakini kila najua ya kwamba utarudi kwa kazi yako. Sijui Mungu ataongea na nani, sijui Mungu atatumia nani, sijui Mungu atafanya nini ili uingie kwenye hatima ya maisha yako, kwenye hatima ya ndoto yako, kwenye hatima ya maono yako, kwenye hatima ya matamanio. Mimi sijui Mungu atafanya njia gani, lakini kile nafahamu ya kwamba utarudi. Huyo Bwana. Oh, asante Roho Mtakatifu. Hebu acha tuanzie pale juu, pastor. Hebu tuanzie pale mstari wake ule. Nataka mtu wa Mungu usiku wa leo. Oh, Roho Mtakatifu na kuabudu. Wasaira Adonai, heshima na adhama na kupe lugibo. Nguvu zina wewe. Nguvu zina wewe Adonai. Enzi na mamlaka vina wewe. Umetukuka Bwana kuliko maserafi na makerubi. Wewe ni Mungu usiyesinzia. Miaka yako haina kikomo, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, uliyekuweko, uliyeko sasa, utakayekuweko. Hebu tuanzie ule mstari wake wa 8. Nataka uone kile ambacho mstari wa 8.
Mwanzo 40 mstari wa 8.
Yes. Naam.
Wakamwambia, tumeota ndoto wala hapana awezaye kuifasiri.
Waliota nini?
Ndoto.
Hakuna mtu akufanya nini?
Kuifasiri.
Wa kutafsiri ndoto. Waliota. Na kuna mtu usiku wa leo pastor ana ndoto imeshinda kutafsiriwa. Twende.
Yusufu akawaambia, kufasiri ni kazi ya Mungu, tafadhalini mniambie.
Yusufu alijua kutafsiri ni kwa nani?
Ni kazi ya Mungu.
Maana anafahamu ya kwamba hata kuwa kwake Misri ni Mungu.
Amina.
Unanielewa?
Yes.
Akasema kufasiri ndoto si kazi yangu. Ndiyo shida ni kutokueleza, lakini niambie ni ndoto. Kwa hivyo wewe kurudishiwa ulichonyang'anywa sio shida.
Amen. Yes.
Shida ni kuchukua hatua.
Hallelujah.
Shida ni kuamini. Lakini kuhusu kutafsiri maisha yako vile Mungu amepanga sio tatizo.
Amina.
Tatizo ni kueleza nini unataka.
Mnyweshaji mkuu akamhadithia Yusufu ndoto yake.
Soma vizuri pasa.
Mnyweshaji mkuu akamhadithia Yusufu ndoto yake.
Yes.
Akamwambia, mnyweshaji,
Mnyweshaji, waiter mkuu. Yaani huyu jamaa alikuwa nini? Ni waiter mkuu.
waiter mkuu,
Akaeleza nini? Ndoto
ndoto ya Yusufu. Akawaambia, katika ndoto yangu nimeota uko mzabibu mbele yangu, na katika mzabibu mlikuwa na matawi matatu, nao ulikuwa kana unamea.
Naam. Kana unamea.
Kana unamea, unachanua maua, vishada vyake vikatoa zabibu zilizoiva.
Naam. Naam.
Na kikombe cha Farao kilikuwa mkononi mwangu, nikazitwaa zabibu, nikazikamua katika kikombe cha Farao, nikampa Farao kikombe mkononi mwake. Yusufu akamwambia, tafsiri yake ndiyo hiyo, matawi matatu ni siku tatu.
Siku ngapi?
Tatu.
Siku ngapi?
Tatu. Baada ya siku tatu Farao atakiinua kichwa chako, atakurudisha katika kazi yako, nawe utampa Farao kikombe mkononi mwake kama desturi ya kwanza ulipokuwa mnyweshaji wake. Ila unikumbuke mimi utakapopata mema, ukanifanyie fadhili na kuomba, ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii.
Asante. Unaona huyu jamaa aliota nini?
Ndoto.
Ndoto. Akaona mizabibu yake umechanua.
Yeah.
Na ule mzabibu una zabibu ngapi?
Tatu.
Tatu. Akachukua zabibu tatu, akakamua juice, tuite juice.
Yeah. Yes.
Alipokamua akapeana mikononi mwa nani?
Mwa Farao.
Mwa Farao. Sema amina.
Amina.
Na Farao akafanya nini? Pasa, sisi tunahubiri na wewe.
Yes, Apostle.
Farao akafanya nini? Akakamua akapeana nini? Mikononi mwa Farao.
Mkononi mwa Farao.
Lakini sikiza, akasema zabibu tatu ni siku ngapi?
Siku tatu.
Tatu. Baada ya siku tatu atarudishwa wapi? Kazini. Na anaporudi kazini atapeana Farao kikombe, ama atamhudumia Farao kama ilivyokuwa kawaida. Licha ya kwamba ama gerezani, lakini Mungu anamuona akiwa kazini. Huyu mtu ako ndani ya gereza, lakini Mungu akiwa mbinguni anamuonyesha Yusufu ya kwamba amo kazini.
Amen.
Kumbe alichohitaji ni utafsiri wa ndoto.
Amina.
Maana Yusufu alimwambia kutafsiri kwa ndoto si kazi yangu, ni kazi ya Mungu. Na hata leo Pastor Agnes, hakuna mtu anatuangalia ndoto yake, tafsiri yake ni Mungu.
Yes. Amen.
Anachopitia ina maana kwamba mwenye majibu ya matatizo ya watu ni Mungu.
Ni Mungu. Amina.
Mwenye majibu ya ndoa yako ni Mungu. Mwenye majibu ya biashara ni Mungu. Mwenye majibu ya kesi ulionayo kotini ni Mungu.
Amen.
Mwenye majibu ya masomo ya mwanao, mwenye majibu ya tabia mtoto wako. Ulizaa mtoto ambaye haukutarajia atakuwa na tabia kama hizo, lakini ghafla tabia zimebadilika. Lakini nataka kusema ya kwamba kwenye hiyo ndoto ambayo unaiona inakuja, yani unaona mafumbo kwa mwanao, unaona mafumbo ambao unataka poteza matumaini uliokuwa nayo juu ya mtoto, kwa sababu hakuwa na vitu unamuona anavyo leo, unasikia kukata tamaa. Nataka kusema ya kwamba Mungu atatafsiri maisha ya mwanao.
Katika jina la Bwana. Yusufu akasemaje? Utarudi kazi, utamsavu Farao ama utamtumikia Farao kama ilivyokuwa, lakini unikumbuke. Yusufu akasema unikumbuke. Mungu anapokutoa kwa tatizo, usisahau mahali amekutoa.
Amen.
Wakati Mungu anageuza matatizo kuwa baraka, usisahau katika jina la Bwana.
Amina.
Kwa hivyo hii ndiyo inakuletea mstari wa ngapi? Wa 21. Hii ndiyo inakuletea mstari wa 21. Hii tafsiri sasa soma 21 alafu turudi pale.
21. Akamrudisha mkuu wa wanyweshaji katika kazi yake ya kunywesha. Naye akampa Farao kikombe mkononi mwake.
Twende 22.
22. Bali akamtundika mkuu wa waokaji kama Yusufu alivyowafasiria.
Waokaji. Twende turudi pale 15. Turudi pale mango. Huo mstari wa 15.
15. 15. Kwa sababu hakika niliibiwa kutoka nchi ya Waebrania, wala hapa sikutenda neno lolote hata wanitie gerezani. Mkuu wa waokaji alipoona ya kwamba hiyo tafsiri ni ya mema, akamwambia Yusufu.
Unasikia vile mtu amesema, anasema yeye ni mateka.
Yeah.
Yusufu anasema nini? Yeye ni mateka, akiwa pale ni mateka, ni mtumwa yani.
Yes.
Licha kwamba na hebu rudi mstari wa 15 pasa. Naomba mtu aelewe pale.
15. Kwa sababu hakika naliibiwa kutoka nchi ya Waebrania, wala hapa sikutenda neno lolote hata wanitie gerezani.
Unasikia? Yusufu ndiye anajiongelea. Mimi niko hapa ni Mwibrania. Hakuna dhambi nimefanya.
Yeah.
Nimetekwa, niko Misri, lakini mimi ni Mwibrania. Kumbe Mungu alimtuma Yusufu kwa sababu ya maisha ya mtu.
Amen.
Pasa, tuko hapa Baraka kwa sababu ya maisha ya mtu.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Uko hapa kwa sababu ya maisha ya mtu fulani.
Amen.
Yusufu anasema licha ya kwamba ametafsiri ndoto, lakini kuwa kwake gerezani, sababu inamwambia nikumbuke. Alimwambia utakapoenda unikumbuke, kwa sababu ye kuwa gerezani pia hajafanya makosa, lakini amo gerezani. Huyu bwana akitoka mkumbuke Yusufu, maana pia ako pale kimakosa. Mimi natangaza hivi, unatoka kwenye matatizo, unatoka ndani ya shida.
Yes. Amen. Amen.
Katika jina la Bwana.
Kwa jina la Yesu.
Wamekutana ndani ya gereza. Huyu bwana ni Mmisri lakini ako ndani. Yusufu si Misri, ye ni mfungwa mateka, aliibiwa kutoka nchi ya Waebrania na akauzwa Misri. Sometime sio kila tatizo unapitia uko na imani haba. Sio kila tatizo unapitia pengine kuna dhambi umefanya. Kuna vitu unaweza pitia kwa sababu Mungu anakutuma kusaidia watu wengine pale katika jina la Bwana.
Amen. Amen.
Wakati Yusufu anawekwa gerezani, wakati anaibiwa akuje auzwe kwa Potifa, mke wa Potifa anasema amemrepa, awekwa gerezani. Hakujua ya kwamba kuna watu wanahitaji kutafsiriwa ndoto. Naomba Mungu akufanye utafsirie watu ndoto zao katika jina la Bwana majeshi.
Amen. Jina la Yesu.
Naomba Bwana mabwana akufanye mtafsiri wa ndoto za watu.
Yes. Amen.
Ndio. Ndio. Usiku wa leo. Hebu sikiza mstari wa 15.
Amen. 15.
16, twende.
16.
Yes.
Mkuu wa waokaji alipoona ya kwamba hiyo tafsiri ni ya mema.
Imeenda vizuri, jamaa katika nini?
Yes.
Moyo.
Akatika moyo.
Mwenzake ameambia atarudi wapi? Kazini.
Kazini.
Na akaanza kueleza yake. Yes.
Akawaambia Yusufu, mimi kadhalika nilikuwa katika ndoto yangu, na tazama, ziko nyungo tatu za mikate.
Nyungu ngapi?
Tatu za mikate.
Tatu za mikate. Maana alikuwa ni mpishi. Yeye anaona maono ya jikoni.
Yeah.
Yusufu naye anaona meza ya wapi? Anaona maono ya mezani. Huyu anaona jikoni, mikate ni jikoni kwa sababu alikuwa ni mpishi.
Yeah. Amen.
Nyungu tatu, twende.
Na tazama, ziko nyungo tatu za mikate nyeupe juu ya kichwa changu. Na katika ungo wa juu mlikuwa na kila namna ya chakula kwa Farao. Kazi za mwokaji.
Kazi ya mpishi yani.
Kazi za mwokaji.
Mwokaji ni mpishi, twende.
Amen. Ndege wakavila katika ungo juu ya kichwa changu. Yusufu akajibu akasema, tafsiri yake ndiyo hii, nyungo tatu ni siku tatu.
Baada ya siku 3 Farao atakiinua na kukuondolea kichwa chako na
Kukutundika.
kukutundika juu ya mti, na ndege watakula nyama yako. Ikawa siku ya tatu.
Ngoja, unasikia?
Ndiyo.
Yeye aliona uteu ngapi? Nyungu wako, acha twende. Nyungu ngapi? Tatu.
Nyungu tatu.
Na kwa hizo nyungu kuna nini? Kuna ngano. Lakini kukatokea ndege wakaanza kukula ile ngano juu ya nyungu.
Kula. Yes.
Yusufu akamwambiaje? Farao atainua kichwa, atafanya nini? Atakikiondolea mbali kichwa chako. Twende, hebu tuweke mstari chini.
Atakutundika.
Ngoja, hebu turudi 19, turudi 19. Baada ya siku tatu Farao atakiinua kichwa, atakiinua na kukiondolea kichwa chako na kukutundika juu ya mti, na ndege watakula nyama yako. Twende mstari wa 20. Ikawa siku ya tatu, siku ya kuzaliwa kwake Farao, akawafanyia karamu watumwa wake wote, akakiinua kichwa cha mkuu wa unyweshaji na cha mkuu wa waokaji miongoni mwa watumwa wake. 21. Akamrudisha mkuu wa waokaji katika kazi yake ya kunywesha, naye akampa Farao kikombe mikononi mwake. Twende 22. Bali akamtundika mkuu wa waokaji kama Yusufu alivyowafasiria. Mmoja anarudi kazini, mmoja anauawa, na wote ni siku tatu. Mikate mitatu ni siku tatu, zabibu tatu ni siku tatu. Baada ya siku tatu Farao alikuwa na birthday yake. Kwenye birthday kile Farao alifanya, kuna wale walipoteza kazi na kuuawa, na kuna yule alirudishwa kazini na kuhudumu mbele ya Farao. Siku ya birthday ya Farao, wakati amefanya sherehe, wengine wanapoteza, wengine wanapata. Naomba 2025, wakati wengine watapoteza, hautapoteza katika jina la Bwana.
Amen.
Wakati wengine watalia, natangaza utalia katika jina la Bwana.
Amen.
Tunaona mpishi anapoteza kazi, lakini huyu mtu ambaye ni wa kuhudumia mfalme mezani, wa kupeana mfalme chakula, anarudi kazini, lakini mpishi anauawa. Nasema hivi, mahali popote utapanda magari, mahali popote utasafiri, hakuna ajali juu yako.
Amen.
Hakuna mitego ya adui.
Kwa jina la Yesu.
Wakati watu wanaibiwa vitu, natangaza utaibiwa mwaka huu.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Wakati watu wanapoteza, natangaza utapoteza mwaka huu.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndani ya siku tatu wote wanarudi kazini, lakini kwenye kurudi mmoja anapoteza na mmoja anafanikiwa. Naomba 2025 Mungu wa mbinguni akunyeshe mvua ya kufaulu mbele za maadui.
Amen. Amina.
Natangaza kwamba ndoto yako iwe ni ndoto ya mema, iwe ni ndoto ya kuinuliwa, iwe ni ndoto ya kupona.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Wakati watu wanaota mabaya, wewe hautaota mabaya.
Yes. Jina la Yesu.
Natangaza ukaote mema
Yes. Kwa jina la Yesu Kristo.
katika jina la Bwana. Ndani ya siku tatu, niruhusu nitabirie mtu ya kwamba ndani ya siku tatu mwezi wa Januari Mungu akupatie wimbo mpya.
Amen.
Ndani ya siku tatu Mungu akupatie wimbo mpya.
Amen.
Ndani ya wiki tatu Mungu akupatie heshima mpya.
Yes. Amen.
Ndani ya wiki tatu Mungu ageuze maisha yako.
Yes. Yes.
Mungu ageuze anga yako.
Amen.
Mungu ageuze uchumi wako.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Mlitumana application siku moja. Mlitumana application kwa kampuni moja. Mlitumana application kwa ofisi moja. Lakini wakati majibu yanatoka, wewe ambaye Uko ndani ya ibada hii na kunenea kama mtumishi wa Mungu, hautapata ripoti ya kuvunja moyo, hautapata ripoti ya kukata tamaa, hautapata ripoti ambayo inasusa moyo wako.
Yes.
Nimetumwa nitangaze ya kwamba rudi kwenye baraka yako, rudi kwenye baraka yako.
Amen. Jina la Yesu. Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mlizaliwa siku moja, mukamaliza form 4 mwaka moja, mwezi moja, tarehe moja, mliketia mtihani wa mwisho.
Yes.
Lakini Mungu analeta utofauti. Mungu analeta utofauti. Mligraduate mwaka moja, mwezi moja, tarehe moja, sali moja, mkapewa degree nyote. Lakini Bwana analeta mabadiliko juu yako.
Amen.
Naomba ya kwamba Mungu wa mbinguni ndani ya miezi mitatu iliyo mbele ya mtu, mwaka wa 2025, historia ya mtu inageuka, maisha yako yanageuka, maisha yako yanageuka, maisha yako yanageuka, maisha mwanao yanageuka.
Amen. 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 Amina.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Ndio mlinunua shamba mwaka moja, mkanunua ploti mwaka moja, mkanunua mwezi moja, ndani ya wiki moja, ndani ya tarehe moja, Mungu analeta mabadiliko.
Amen.
Mungu analeta mabadiliko.
Amen.
Maandiko anasema Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye kinyume chetu?
Amina.
Maana aliye upande wetu ni mkuu kuliko aliye kinyume chetu, kuliko aliye upande wao.
Yes. Amina. Yes.
Naomba usiku wa leo, Bwana atakutetea.
Amina. Amen.
Bwana atakutetea ndani ya siku tatu.
Amen. Yes.
Natangaza miujiza, natangaza baraka, natangaza baraka katika jina la Yesu.
Amen. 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 Jina la Yesu Kristo.
Kwenye birthday ya Farao inakuwa hasara kwa mtu mwingine, lakini faida kwa mtu mwingine.
Amen.
Naomba ya kwamba mwaka huu unayetumikia serikali ya Kenya kitaifa, unayetumikia serikali ya Kenya, serikali ya kaunti, wakati rais wa Kenya atakumbuka mtu upatikane ndani, wakati gavana atakumbuka mtu upatikane ndani.
Amina. Amen.
Natangaza kama mtumishi wa Mungu, wakati walimu wanatafuta upatikane, wakati manases wanatafuta upatikane, wakati madaktari wanaandika upatikane, wakati walimu wanaandika upatikane.
Amen. Amina. Oh yes. Amen.
Ninatangaza mwalimu usiye na kazi, unayefanya na shule private, natuma na nguvu ya Bwana ya kwamba mwaka huu Mungu anakupatia kazi, Mungu anakupatia kazi, Mungu anakupatia kazi ya permanent
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Yes. Amina. Amen. Amen. Power.
katika jina la Yesu.
Amen.
Ndani ya mwaka huu ninakufuta kwa shule za private, ninakuandika kwa shule ya serikali katika jina la Bwana majeshi aliye hai.
Amina. Amen.
Natangaza kama mtumishi wa Mungu, wakati serikali inaongeza manases, wakati serikali inaongeza madaktari, wakati serikali inaongeza walimu wa primary, walimu wa high school, walimu wa colleges, ama wewe ni unafaa kufundisha university kulingana na makaratasi ulionayo, kulingana na kiwango cha masomo yako.
Yes.
Natangaza usiku wa leo ya kwamba ndani ya mwaka huu tunakuingiza university.
Oh yes.
Ndani ya mwaka huu natangaza lecturer wewe, huwa lecturer wewe, huwa lecturer wewe, huwa mwalimu wa high school, huwa mwalimu wa high school.
Yes. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Sema power.
Power.
Umegundua kwamba kuna mwalimu anafaa kufundisha high school anafundisha private kwa sababu ya ukosefu wa nini? Wa kazi.
Yes.
Umegundua kwamba kuna mtu ni mwalimu amekosa hata kazi ya private school, imebidi anauza matunda ama anafanya bodaboda.
Yeah.
Tunamshukisha hiyo pikipiki leo.
Kwa jina la Yesu.
Natangaza bodaboda unashuka.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo bodaboda unashuka.
Shuka.
Kuna watu ambao Mungu akiwa mbinguni anakuona ukimiliki magari.
Yes.
Mungu akiwa mbinguni anakuona ukiwa landlady, anaona ukiwa landlord. Lakini cha ajabu ni kwamba Hata nyumba kufugia kuku, mtu wa Mungu, imeshindikana kujenga. Naomba 2025 Mungu akuregeshee.
Amen. Yes.
Atangaza kuregeshewa.
Jina la Yesu.
Bwana akuregeshee nyumba zako za rental, nyumba zako za rental, nyumba yako ya kuishi, nyumba yako ya biashara.
Amen. Regesha. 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 Regesha.
Sema power.
Power.
Oh, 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 ha, oh, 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 oh. Wastahili Adonai. Natangaza usiku wa leo kama nabii wa Bwana ya kwamba chochote adui amepanga kinyume chako, tunapangua kwa damu ya mwana kondoo, tunapangua kwa jina la Yesu, tunapangua.
Yes. Pangua. Pangua. Pangua kwa jina la Yesu Kristo.
Waliwekwa gerezani wawili, kumbe mmoja hakuwa kufungwa, lakini mmoja ilikuwa imepitishwa, huyo hatarudi kazini tena, si kurudi kazini, atauawa. Mimi natangaza hakuna kifo juu yako.
Kwa jina la Yesu.
Natangaza hakuna mauti kwa boma ya kwenu.
Kwa jina la Yesu.
Roho ya kuwa watu na miaka michache, watu wanakufa mapema wakiwa na umri mdogo.
Oh yes. Yes.
Tuna kanseri ya roho.
Cancel.
Watu wanakufa na miaka michache, wanakufa bila ndoa, bila kuolewa, bila kuoa, bila kuzaa.
Cancel. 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 Cancel.
Tunakataa, tunakataa katika jina la Yesu.
Kataa. Kataa. Jina la Yesu Kristo.
Asante Roho Mtakatifu. Sikiliza, mwaka huu yoyote ambaye amepanga mabaya kinyume chako, nimetumwa kuyabadilisha kuwa mema.
Amen.
Yoyote amepanga mabaya kinyume chako, nimegeuza kuwa mema.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Uwe mmoja wa watumishi wanyweshaji.
Amen.
Huyu wewe hautakuwa yule mtumishi mpishi na kuweka nafasi ya mnyweshaji.
Yes. Yes.
Naomba ya kwamba lile shimo adui amechimba atumbukie katika jina la Bwana.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Watu waliona hawa wote wameenda, kumbe wakujua wengine si wa kuenda, wameenda kutafuta ushuhuda.
Yes. Yes. Hallelujah. Amen.
Ndio. Oh. Wastahili Adonai, heshima na adhama nakupa Elogibo, utukufu ninakupa Mungu wa mbinguni. Unafanya njia pasipokuwa na njia, unatengeneza mlango pasipokuwa na mlango. Huyu Bwana hakuhitaji lawyer, hakuhitaji pesa ya lawyer, hakuhitaji pengine kuhurumiwa na judge. Alihitaji kukutana na nabii, alihitaji kukutana na mafuta ya Mungu. Naomba Mungu akukutanishe na mafuta yake, akukutanishe na nabii wa maisha yako.
Amen. Amen.
Huyu jamaa akiwa gerezani hakujua ndani ya gereza ndimo kuna nabii wa maisha yako.
Yes. Yes. Yes.
Unaweza enda hospitali wakadhani umeisha, kumbe ndani ya hospitali kuna nabii wa maisha yako ambaye atakupata ndani ya hospitali.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Kuna nabii wa maisha yako, mtakutana kwa matatu.
Amen. Yes.
Wastahili Yesu. Ndio alichonena Yusufu ndicho kilichofanyika. Na usiku wa leo katika jina la Bwana, usiku wa leo katika damu ya mwana kondoo, Mungu arudishe chochote ambacho adui amechukua katika jina la Bwana.
Amen.
Chochote adui amechukua. Sijui umo ndani ya gereza la aina gani. Kuna watu wamo gereza la madeni, kuna watu wamo gereza la magonjwa, kuna watu wamo gereza la kuonewa, gereza la madharau, gereza la kutukanwa.
Amen. Yes. Amina. Yes.
Unaonekana una maana. Nimetuma kukutoa. Natangaza unatoka, natangaza unatoka, hilo gereza unatoka, hilo gereza unatoka.
Amina. Toka. Toka. Toka.
Sema power.
Power.
Ndio. Kuna uwezekano mkubwa Yusufu aliingia gerezani kwa sababu ya huyo mtu.
Kuna uwezekano mkubwa aliingia gerezani ili atafsiri ndoto za wafungwa hawa, na baada kuzitafsiri atoke ndani. Ndio wakati mwingine unaweza ukashangaa, umeokoka, hufanyi dhambi, unamtolea Mungu, ni mwaminifu, lakini kuna vitu unapitia mpaka unajiuliza, Mungu, na kutumikia, najituma, nini mbaya? Unajaribu kujiita kama mkutano, hakuna mahali umetenda dhambi, hujaacha kutubu. Nataka kusema ya kwamba Mungu anaweza ruhusu uingie kwa hiyo hali, ukutane na mfungwa ndani. Uingie kwa hiyo hali ili kwamba uweze kuyabeba maisha ya wengine. Kuna vitu unaweza pitia, si kwamba ni dhambi umefanya, hapana. Mungu amekupitishia tu usaidie mtu ndani ya hiyo hali. Wakati watakuja wakikuelezea kile wanachopitia, already umekuwa ndani, uko na experience na hali anaokuelezea, na Mungu amekupatia mlango wa kumtoa yule ndani. Huyu mtu wa Mungu ni mfungwa, lakini wana anatafsiri ndoto za watu akiwa ndani. Ina maana kwamba unaweza kuta ya kwamba huna pesa, unatamkia mtu mwingine anapata. Unakuta ya kwamba una mtoto ako nyumbani anahitaji school fees, jirani anakuambia mwanae hajaenda shule, kile unanena anapata karo, mwanao bado hajapata. Muujiza wako ni mkubwa kuliko wake. Huyu bwana alipotafsiriwa ndoto na Yusufu akatoka, aliambiwa usinisahau, lakini alisahau. Na licha kwamba alimsahau Yusufu, Mungu alimkumbuka. Kwa hivyo ni kwamba kumbe unaposimama na mtu afanikiwe na usifanikiwe, usijione imani yako ni ndogo. Kama ingelikuwa ni ndogo, haungemnenea ikafanyika.
Amen.
Tofauti ni kwamba muujiza wako ni mkubwa kuliko wake.
Amen.
Tofauti ni kwamba maono uliyobeba ni makubwa kuliko yake. Tofauti ni kwamba ndoto yako ni kubwa kuliko yake.
Amen.
Heshima yako ni kubwa kuliko yake. Kwa hivyo usichoke kusimama na watu wakiwa kwa matatizo, wala usichoke kuomba na wao.
Amen.
Inawezekana mtu wa Mungu, na niangalie ni mchungaji, unaombea watu wanafanikiwa, lakini mtu wa Mungu wengine mpaka hata mkikutana wakusalimie. Hapana. Kile Mungu atafanya kwa maisha yako ni kikubwa kuliko kile ambacho umewafanyia wao.
Amen.
Huyu mtu hakutoka kuwa kwenye utumishi wa kupeana kikombe mbele ya Farao. Alibakia kwa hicho kiwango ambacho alitoka nacho gerezani. Lakini wakati wa Yusufu ulipofika, Mungu alimtoa gerezani, akaja kuwa boss wa huyu mtu. Yaani akawa bosi zaidi, akawa mkuu juu ya huyu mtu na juu ya nchi ya Misri yote. Mungu anatoa mtu usiku wa leo.
Amen.
Mungu anatoa mtu usiku wa leo.
Kwa jina la Yesu.
Watu wanatolewa.
Amen.
Ndio. Hebu tusome mstari 22, 23.
23. Lakini huyo mkuu wa wanyweshaji hakumkumbuka Yusufu, alimsahau.
Twende 24.
Imeishia hapo.
Oh, imeishia hapo.
Ndio.
Oh, imeishia 23. Sorry. Imeishia 23. Hakufanya nini?
Hakumkumbuka Yusufu, alimsahau Yusufu.
Hakumkumbuka nani? Alisahau nani? Yusufu. Wakati aliposahau Yusufu, Mungu akatumana ndoto kwa Farao. Na kwenye ndoto ya Farao inamtoa Yusufu gerezani, inamleta kuwa waziri mkuu. Naomba Mungu mwaka huu Iwe ni zamu yako katika jina la Yesu.
Amina.
Naomba Mungu mwaka huu iwe ni zamu yako.
Kwa jina la Yesu.
Kuna watu waliotangulia mbele yako, naona ukiwa mbele yao.
Amen.
Natangaza katika jina la Bwana.
Yes.
Mungu aliyemtoa Yusufu gerezani akakutoa ndani ya gereza, licha kwamba jamaa alirudi kazini akasahau nabii wa Bwana.
Yes. Jina la Yesu. Yes. Yes.
E Bwana kukumbuke. E Bwana kumbuke maombi yako.
Hallelujah. Amina.
E Bwana kumbuke ndoa yako.
Oh yes.
E Bwana kumbuke watoto wako.
Kwa jina la Yesu.
E Bwana kumbuke biashara.
Kwa jina la Yesu.
E Bwana kumbuke ndugu zako.
Kwa jina la Yesu.
Sema power.
Power.
Umaifahamu ya kwamba hata kuna watu wanaweza wakasaidiwa na wazazi wetu, lakini wakifaulu wasitusaidie, wakatusahau kana kwamba wazazi wetu waliwahi simama na wao wakiwa kwa matatizo. Lakini Mungu aliye mbinguni, nasema hivi, wema wa baba yako na mama waliofanya kupitia kwenu watoto, kile Mungu atafanya kimeshinda kile wazazi walifanya juu yao.
Aha. Amen. Hallelujah.
Natangaza ya kwamba aliyemwinua Joseph ainue maono yako, ainue ndoto yako, ainue maono yako, ainue maono yako.
Yes. Amina. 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 Amina.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Ndio. Nini kitafanya Mungu 2025 akurudishie chochote adui amechukua? Number 1, uvumilivu.
Amen.
Lazima uwe mvumilivu kwa chochote ambacho unapitia. Biblia inasema kwamba kitabu cha Waibrania mlango wake wa 6 mstari wake wa 14 pale, Waibrania 6 kuanzia 13. Waibrania 6 kuanzia 13. Inasema, kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kumliko yeye mwenyewe, aliapa akasema, hakika yangu, hakika. Ngoja, usiende haraka. Ngoja. Okay. Kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kuapa, aliapa kwa nafsi yake. Twende 14. Akisema, hakika yangu kukubariki nitakubariki na kukuongeza nitakuongeza. Mstari wa 15. Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Mungu aliahidi Abrahamu. Yusufu alikuwa amebeba hatima kubwa, alikuwa amebeba hatima kubwa ya kuwa kiongozi. Na hatima ya Yusufu ndilimfanya mpaka auzo Misri, na kama hangeuzwa Misri haingetimia. Nini kinamsaidia? Anatafsiri ndoto za watu, uvumilivu. Ibrahimu Mungu amempa ahadi. Mungu alikuwa hana mkubwa wa kuapa. Watu hufanya viapo kwa kitu kinawashinda nguvu, kitu kinawashinda mamlaka, kitu kinawashinda uwezo. Ndio maana maandiko yanasema kwamba usiape kwa jina la Mungu wako bure, wala usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Tena akasema msiape kwa miungu mingine. Mungu akaapa kwa nafsi yake, kukubariki nitakubariki, kukuongeza nitakuongeza. Abrahamu kwa kuvumilia, Mungu akampatia ile ahadi. Uvumilivu wako utakuletea chochote unataka.
Amen.
Vumilia kwa chochote unapitia. Vumilia kwenye kukosa kazi. Vumilia kwenye kudharauliwa. Vumilia kwenye kumtumikia Mungu. Vumilia kwenye ndoa. Vumilia kwenye biashara. Hata kama una mauzo, fungua mlango. Umeapply, ukipiga hesabu zile barua umetuma za application kuomba kazi ni mingi sana, zaweza fika 100, lakini usiache kutuma na application, usiache. Vumilia. Umepata mimba imetoka, vumilia. Umepata mtoto akafa, vumilia. Ya kwamba beba mimba nyingine, zaa mwingine. Kuvumilia kumaanisha kwamba usikose kuzaa, usikose kubeba mimba nyingine. Kwa kuvumilia alipata ahadi, ili Mungu akurudishie Chochote ambacho adui amechukua, unahitaji uvumilivu.
Amen.
Unahitaji uvumilivu.
Amen.
Abrahamu kwa kuvumilia alipokea ahadi. Inawezekana mtu wa Mungu uombe hata mpaka chakula. Mungu anaweza ruhusu sometime ujikute mpaka unaomba chakula, ujikute unaomba sabuni, ujikute unaomba mafuta ya kujipaka. Ni ya muda, ni ya muda. Hiyo ni ya muda. Unachopitia ni cha muda, si cha kudumu. Jaribu lako limepimwa, lina kiwango, halitapita katika jina la Bwana. Bwana ameweka mipaka, kuna mahali hautapita katika jina la Bwana.
Yes. Amen.
Hata kwenye kurenti kanisa kwa hii go down, Mungu ameweka majira. Ameweka majira. Na kwenye kuvumilia kwetu, korona imetukuta ikaenda, Mvua zimenyesha zikaenda.
Amen. Amen.
Kinachofuata ni kupatiwa mahali pa kumjengea Bwana madhabahu.
Amina. Asante Yesu.
Kuvumilia. Tumevumilia kulipa rent. Ukipiga hesabu kwa mwaka mzima, kama last year peke yake tumelipa 960,000 last year peke yake kwa mwaka. Sasa niambie, tangu 2019 960,000 piga mara ngapi? Mara 5. Hiyo ni pesa ngapi? Maana 2019, 2020, 21, 22, 23. Hiyo ni miaka mingapi?
24.
24, miaka 6. 960,000 mara ngapi? Teacher, niko na walimu mko hapa, naona wameshikilia tama. Yes, hiyo ni pesa ngapi sasa? Milioni 5 na milioni 5 laki saba na sitini. Milioni 5 laki saba na sitini. Ndani ya miaka hiyo tumekaa hapa kuvumilia. Ile shamba Mungu atatupatia, value yake imeshinda rent ya miaka mingapi?
5. Amen.
Kuvumilia. Naomba kwenye uvumilivu wako Mungu anyeshe mvua ya masika, inyeshe baraka juu yako. Mungu anyeshe baraka juu yako.
Amen.
Baraka juu ya maisha yako.
Amen.
Sema power.
Power.
Jambo la pili litakalofanya Mungu akurudishie, arudishe chochote ambacho umepoteza na chochote umeibiwa, uaminifu. Kuwa mwaminifu kwa kile kidogo ambacho Mungu anakupatia. Ishi mwaminifu kwa ndoa, hata kama mume wako si mwaminifu, usilipize kisasi. Hata kama mke wako si mwaminifu, usilipize kisasi. Ishi mwaminifu. Ibrahimu aliishi katika nchi ya watu wanaabudu miungu, alikuwa mwaminifu mbele za Mungu. Ishi mwaminifu. Bible inasema ya kwamba Mungu hata wanyima watu waaminifu kitu chema. Vitu vyema ni vya watu waaminifu. Uaminifu. Ukiwa mwaminifu mbele za Mungu, mwaminifu kwa biashara, mwaminifu kwa matoleo yako, mwaminifu kwa fungu la kumi, mwaminifu kwa sadaka zako, mwaminifu kwa mchumba wako. Kama unajua hata kuoa, please usikule pesa yake bure. Kama unajua huta huyo msichana, please usipoteza time yake, usimharibie muda. Huenda amekuvumilia kwa sababu ya uaminifu. Hana boyfriend mwingine, hana kijana, yeye ni mwaminifu, ameamua tu hataki kuzurura, anataka ndoa. One day utamuomba lift huyo msichana. Ikiwa utaona uaminifu wake kuwa ni ujinga, umtumie vibaya, one day atakulipia rent ya nyumba. Sijui vile kutatokea kulipia, lakini siku moja atakulipia ukiwa si mume wake. Uaminifu. Watu waaminifu ni wachache, hawapatikani kwa wingi. Uaminifu. Kilichofanya Yusufu ili akuje kuwa mtu wa kutafsiri ndoto ni uaminifu. Akiwa kwa baba yake alikuwa ni mwaminifu.
Amen.
Bible inasema ya kwamba baba yake alimpenda. Baba yake alimpenda sana. Alikuwa anamshonea kanzu ndefu, kanzu ndefu.
Biblia inasema hivyo. Alikuwa anamshonea kanzu ndefu. Alikuwa mwaminifu kwa baba yake Yakobo. Alikuwa mtoto mwaminifu kwa mama yake. Alikuwa mwaminifu kwa ndugu zake. Alikuwa mwaminifu kwa watu wa family. Alikuwa mwaminifu kwenye maisha yake. Uaminifu wake waliona kama ni ujinga, wataka kumaliza, kumbe ndio kumuinua. Kuwa mwaminifu ofisini. Fanya kazi yako na moyo wako wote. Hata kama your boss haoni bidii yako, your boss haoni bidii unaojituma nayo, haoni vile umechangia kampuni kuinuka, haoni. Iwe ni kwa county government unafanya, governor wako haoni bidii yako, senator wako haoni, mbunge wako haoni, women rep unayefanya chini haoni uaminifu, MCA unayetumika chini yake haoni. Wewe ni police officer, bosi wako uko chini yake haoni uaminifu na bidii unafanya kazi. Wajitume. Wakati na majira yatakapofika Mungu kukulipa, atatumana upepo kama aliyotuma na kwa Elia, ukamtenga Elia na Elisha, Elia akachukuliwa na upepo. Mungu atatumana kimbunga, atatumana upepo ambao utasababisha mazingira yabadilike. Uaminifu, uaminifu kwenye wokovu. Mahali popote ulipo, Mungu akikuona akuone ni mtu uliokoka. Usio muokovu mbele za watu. Kuna watu ni wapole mbele za watu. Kuna watu ni wapole kwa sababu anataka kitu fulani apewe. Kuna watu ni wapole kwa sababu anataka kitu fulani, sasa lazima ajifanye mpole apewe. Hapa usio pretender. Hapana. Hapana. Yesu akasema heri ungelikuwa baridi kuliko kuwa vuguvugu. Joto na baridi utatapika. Akasema nitakutapika. Heri ungelikuwa moto ama uwe baridi kuliko kuwa vuguvugu. Uaminifu. Uaminifu kwenye maongeo, uaminifu kwenye mawazo, uaminifu kwenye tabia, uaminifu kwenye maisha. La tatu, utakatifu. Ishi maisha matakatifu, maana Mungu ni mtakatifu. Maisha matakatifu. Anasema iweni watakatifu kama jinsi nilivyo mtakatifu, asema Bwana. Ishi maisha matakatifu katika jina la Bwana. Najua, nafahamu ya kwamba kuishi maisha matakatifu si mtu anajifanya mwenyewe, ni Mungu anayekupatia neema ambaye inakusaidia kushinda dhambi na kufanya mapenzi ya Mungu. Mtu anaishi maisha matakatifu ni mtu anayefanya mapenzi ya Mungu, si mapenzi yake wala si mapenzi ya kazini. Anafanya mapenzi ya Mungu, anaishi vile Mungu anaishi, anaongea vile Mungu anaongea, anatembea vile Mungu anatembea. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Neno mwenendo wote ni kumaanisha kuna watu wanaweza kuwa ni waaminifu kwa masaa ya maombi, lakini si mwaminifu kwa kushinda dhambi. Anaweza kuwa ni mwaminifu kwenda kanisani every Sunday, lakini si mtakatifu mbele za Bwana. Anaweza kuwa ni mtakatifu kwa kucheka na watu, kusalimia watu, lakini tabia zile maisha anaishi, hata hutembea akisema wasiwahi jua vile nilivyo. Mwenendo wenu wote, mwenendo wenu, mwenendo wa kutembea, mwenendo wa kuongea, mwenendo wa kuwaza, mwenendo wa kujibu watu, mwenendo wa kuchukua hatua, mwenendo wa kutoa, uwe mtakatifu. Yaani Mungu uishi kwa niaba ya Mungu na Mungu aishi kwa niaba yako ndani yako. Utakatifu, mnabadilishana Mungu maisha. Unampa maisha yako, anakupa yake. Unampa Mungu akili yako, anakupa yake. Unampa Mungu mawazo yako, anakupa mawazo yake. Unampa Mungu tabia zako, Mungu anakupa tabia zake.
Mna exchange na Mungu. Mbona badilishana? Zamani ungekasirika, ungerwanda mtu, lakini leo ukikasirika unacheka, unasema Mungu alinivunja mikono. Mimi si wa zamani. Maisha matakatifu. Lakini kuna watu ni watakatifu kwa maneno, ndani ya simu, simu inamtafsiri ni nani. Ushagundua kwamba kuna watu simu inaweza kuwa na password ngapi?
3.
3. Ushagundua kwamba hata kuna watu wanaenda kuoga na simu, anaenda kuoga na simu. Bibi, mke asije akafanya nini?
Akaiona.
Na kama ni mke, bwana asije akafanya nini?
Akaona.
Kuna watu wanasemaga ati ukitaka kuishi maisha marefu usiangalie picha ya simu ya mke wako. Huwa ni urongo. Bible inasema hawa watu walikuwa mmoja wamekuwa, walikuwa wawili wamekuwa mwili Mbona kwa pesa wasemagi usiangalie pesa?
mmoja. Wallet.
Wallet. Pastor.
Apostle.
Mbona kwa pesa wasemagi? Mbona kwa magari wasemegi usiingie gari ya bwana yako maana utakufa mapema. Usiingie gari ya bibi yako maana utakufa mapema. Paka wengine wana pasa.
Post.
Si watu wanashare mpaka jacket.
Kweli.
Wanashare mpaka saa.
Kweli.
Eh?
Kweli.
Sasa imekuwaje leo ya kwamba simu hawezi angalia? Ati akiangalia atashikwa na pressure. Hiyo pressure sikuje ikutane na huyo mwenye hataki uangalie simu. Uamini utakatifu. Kuna watu ni watakatifu kwa kuishika Biblia mkononi. Kuna watu ni watakatifu mdomoni. Na watu wanafikiria utakatifu pasta ni kuongea tongues. Hapana, hata mapepo huongeaga nini?
Tongues.
Yes. Ndio maana Biblia inasemaje? Kuna malaika wanaojigeuza malaika wa nini? Wa nuru, na ni malaika wa nani? Wa shetani. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba kuna lugha za malaika, kuna lugha za Roho Mtakatifu. Wale jamaa walishukiwa na Roho Mtakatifu siku ya Pentecost, waliongea lugha za Roho na wakaongea lugha za watu. Hawa ni Wayahudi, Waebrania, wanaongea Kiarabu, wale Waarabu wanaongea Kiyunani. Unaona? Waliongea mpaka lugha za wengine. Niliona mama mmoja Mnigeria anaongea lugha 80. Lugha 80 mwanamke anaongea lugha 80. Iko kwa YouTube, ukisearch utaipata. Kama si 80 ni 100. Huyo mama Mnigeria. Sasa unaona zile si lugha za mbinguni anaongea, anaongea lugha za watu za duniani 80. Nimemsikiza mimi mwenyewe. Anaongea Kichina, Kizungu, Kihindi. Yaani anaongea lugha mingi 80, Kifaransa. Mpaka nikasikia Kiganda. Katonda, Katonda wange, Katonda. Akaongea mpaka Kiganda. Ni lugha. Kwa hivyo utakatifu si lugha. Hapana. Ni uungu. Mtu kuishi maisha ya nini? Ya uungu. Maisha utakatifu ni kuishi maisha ya uungu. Hata mumekuwa si mwili mmoja tena, bali hata mmekuwa si mwili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Lakini sasa hapa kuna watu wanatenganishwa na simu. Hata nasema ukishika simu ya bibi utakufa haraka. Ukishika simu ya bwana, kama roho ya mauti imekuja itakufuata tu. Nakwambia itakufuata. Kwani wale jamaa walikufa kule na mafuriko, hii mvua ya masika ilinyesha juzi ya masika last year. Wapi kule? Narok, Mai Mahiu. Kwani walishika simu za bibi zao? Walishika simu za mabibi zao?
Hapana.
Ndio mafuriko ikakuja Mai Mahiu?
Hapana.
Hapana. Mai Mahiu. Wale juzi tumeona Marekani moto umechomeka, moto umewaka huko, nyumba
Los Angeles, California.
California. Sasa California pastor, ni simu za mabibi zao walishika kweli? Ama za bwana zao?
Si kuna kile walikosana na Mungu. Ule moto hata wenyewe hawajui ulianza namna gani. Hawajui mpaka chanzo. Kwa utakatifu, mtu wa Mungu, si kubeba Biblia kubwa. Utakatifu si miaka mingi mtu aliokoka. Utakatifu, mtu wa Mungu, si maombi marefu. Hapana. Huu moto mpaka ndege zinazimisha. Ndege zinatumia kuzima moto. Wa Marekani na ujuzi wao, na ujuzi wao wote, magari ya zima moto yameshindwa, sasa ni ndege inatumika kuzima moto. Utakatifu. Naomba mwaka huu jitahidi kuishi maisha ambayo Mungu atajivunia maisha yako.
Amen.
Jitahidi mwaka huu, mwambie Mungu wa mbinguni, mimi ni mwanadamu katika mwili wa damu na nyama, siwezi kushinda hili Bwana, nisaidie.
Amen.
Bible inasema wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Wote wanaoongozwa na Roho wa Bwana hao ndio wana wa Mungu. Kitabu cha Warumi mlango wa 8. Warumi mlango wa 8 inasema wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Wale wanaongozwa na Roho. Wanaongozwa na Roho kwa sababu gani? Roho Mtakatifu ni mtakatifu. Kwa hivyo akiwa ndani yako, akikuongoza, chochote utafanya ni kitakatifu kwa sababu aliye ndani yako ni mtakatifu. Na kama kuna injili leo makanisani ambayo watu hawataki, ni injili kuhusu utakatifu. Ni injili kuhusu utakatifu. Sikiza Warumi 8:9, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, nanyi hamfuati mwili bali mwafuata Roho. Lakini mtu awaye yote asiyekuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Twende 14. Okay. Kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Sikia mstari wa 8, hebu soma basi. Rudi 9, tuwekee 9, rudi mstari wa 9.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Unaona, we kama si wa Kristo, pia Mungu si wake. Maana mlango wa 14 inaongea kuhusu, mstari wa 14 inaongea kuhusu Mungu, mstari wa 9 inaongea kuhusu Kristo. Mwenye anaongozwa na Roho wa Mungu, huyo ni wa Kristo. Na ukiwa wa Kristo, automatically wewe ni wa Mungu. Kwa hivyo ni kama huwezi kumtenganisha Mungu na Kristo. Huwezi kutenganisha Kristo na Mungu. Yoyote anaongozwa na Roho, huyo ni wa Kristo.
Amen.
Yule asiyeongozwa na mwili, wanaongozwa na mwili namna gani? Akiwa kwa ibada ana chat na kwa ibada. Akiwa kwa ibada, kuna watu wanachati wako kwa ibada. Na unajua mnisaidie wanangu. Sasa especially yale makanisa ambayo tuko na, yani kwa neema ya Mungu mnaweza enda live. Kuna mshirika ako pale, ili watu wasione ya kwamba anataka kuchat. Kwanza ataanza na Facebook ya church, waone anataka kukome. Akitoka kwa WhatsApp direct, akiona watu wanamwangalia, anarudisha pale kwa Facebook kwamba ni ibada. Sasa ibada ukiwa kanisani unaruhusiwa kushare wakati unaingia. Ukisha share funga. Na saa hiyo kabla hujafunga, kama ni kucomment, like saa hiyo hiyo, comment saa hiyo hiyo, share saa hiyo hiyo, na ufunge simu. Ama share na uzime simu, utacomment wakati umemaliza ibada, utalike wakati umemaliza ibada. Lakini simu iko on, we si mtu wa media, hudiri kwa media, mbona simu iko on? Uliza mwenzako, mbona simu iko on na we si wa media? Mimi leo naomba Yoyote mwenye okay, hilo niache. Nitamke ama nisitamke? Nitamke ama nisitamke? Nisitamke. Sema amina.
Amen.
Mtu wa Mungu, shetani ni muongo. Wakati the moment utaingia tu kwa WhatsApp utakutana na kitu ambacho kitabeba mawazo yako. Aidha ni cha kuchekesha ama cha kufurahisha. Alafu kuna point itaachiliwa kwa madhabahu ambayo ingeinua maisha yako, tayari imekudisconnect. Hiyo kitu umeiangalia imekudisconnect, na unabii umeachiliwa madhabahuni unakupita. Hujaona mtu mchungaji anahubiri, anafika wakati anauliza watu, jamani, nani mchawi kanisani? Unaona watu wengine wanainua mkono. Wale nani mchawi? Unaona mtu ameinua mkono. Sasa hapa kuna watu wawili. Number 1 ni wale wanalala kwa ibada, wanainua mkono. Maana walifikiri waliambia semeni haleluya, kumbe walisema nani mchawi. Number 2 ni wale wanachat wakiwa kwa ibada. Wewe hujaona hata kuna mtu amo kwa ibada, mhubiri anahubiri, anaandika noti zake nyuma ya Bible hapa kwa cover. Huyo mtu ni pretender hapa. Nyuma anageuza Biblia hapa. Nyuma. Ama mwingine pengine anaokota tu. Ushaona mtu anaandika hata kwa mkono vifungo vya Biblia, anaandika mkononi. Huyo mtu anaongozwa na Mungu ama anaongozwa na kalamu? Huyo anaongozwa na kalamu. Anaongozwa na kalamu, anaongozwa na mwili. Hata ukisweat itafutika. Hata afadhali mwenye anaandika kwa simu. Hata afadhali anaandika kwa simu. Hata afadhali mwenye haandiki mkononi, anamwambia Mungu, kichwa changu Bwana, weka memory card ya kutosha, iwe na 1000 GB ya kushika vitu ambavyo vinazungumzwa hapo. Sema amina.
Amen.
Wanaongozwa na Roho wa Bwana, hao ndio wana wa Mungu. Mtu wa Mungu yoyote ameokoka ni mwana. Namba 2, lazima awe na Roho Mtakatifu. Na kama umeokoka hauna Roho Mtakatifu ndani yako, unamhitaji, maana ndiye atakukamilisha kuwa mwana. Ndiye anakukamilisha uwe mwana wa Mungu. Naomba huu mwaka, kataa ibada za ukawaida, kataa ibada za mazoea.
Amen. Amen.
Watu ambao wanaongozwa na Roho, hata wakiingia kwa ibada, akikosa worship, akose praise, anaonaga hiyo ibada leo haijamwendea vizuri.
Amen.
Lakini mtu asiyeongozwa na Roho wa Mungu, hata akiingia worship imeisha, hana hukumu. Akiingia praise imeisha, hana hukumu. Hata akiingia wanasema neema aende nyumbani, hana, kwa sababu anaongozwa na mwili. Lakini mtu anayeongozwa na Roho anajua kwamba sifa ni sehemu ya chakula cha Mkristo, sehemu ya chakula ya mwana wa Mungu. Maabudu ni sehemu ya chakula kulisha mtu wa ndani aweze kugrow. Mtu anayeongozwa na Roho Mungu, Pastor Agnes, akiingia kanisani akose kipindi cha maombi, anaonaga ibada imemwendea vibaya. Lakini mtu wa mwilini, mtumishi wa Bwana akiingia kwa ibada, kila anatafuta tu ni mahali pa kuketi. Ye bora aketi, ameona watu walikuwa, yemsikiza ibada, akimaliza fanya nini? Atoe sadaka aende.
Yeah.
Sema sio mimi.
Sio mimi.
Sema sio mimi.
Sio mimi.
Kanisa lazima tuondoke kwenye ukawaida. Lazima tuondoke katika ibada za ukawaida. Lazima tuondoke kwenye maabudu ya ukawaida.
Amina.
Lazima uondoke. Ushakutana na mtu unamuuliza walihubiri nini leo kanisa? Anakuambia, wacha nikumbuke. Okay, wacha nipige simu. Hello, hello Job. Alafu unajua watu salamu zao zinakuwa namna gani? Job, hello Job, sasa na ametoka nini ibada? Job sasa, sikia, huyo mtu ni wa rohoni. Hello Job, sasa ni aje? Nilikuwa nauliza Bruno alihubiri nini leo?
Mtu wa mwilini. Ukitaka kujua watu wenye ni wa mwilini, dalili ya kwanza ni salamu. Yaani imagine Muislamu hana Roho Mtakatifu, lakini hakuna siku utakuona Muislamu anasalimia mwenzake. Sasa unasikiaga salamu zao, Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Ushaisikia Muislamu amesalimia mwenzake ni aje? Sasa hata Mkristo anakusalimia nini? Salamu alaikum. Na wewe umeokoka anakusalimia salamu alaikum, alhamdulillah, alhamdulillah. Lakini hapa huyu mtu anasema ameokoka, kukita wewe mao, wewe mamangu. Yaani kumetokea shida, hataji Mungu, hataji Kristo Yesu, hataji damu ya mwana kondoo, anataja mamangu. Na hivyo dereva ameshika emergency. Ameona kuna mtoto ana cross, amekamata emergency. Utajua hawa ni watu wa mwili. Mamangu, mamangu. Mtu wa mwilini. Sasa ni aje mambo? Umeokoka. Sasa kuna tofauti gani, Pastor Agnes, salamu za duniani na salamu za mtu aliyeokoka? Matatu ya forward tunaijua imeandikwa nini?
Forward.
Ya Umoina imeandikwa nini?
Umoina.
Umoina. Hata matatu ziko na majina. Sema Baba, nakataa kuishi maisha mwilini.
Baba, Nakataa kuishi maisha mwilini.
Maisha ya utakatifu. Wote wanaongozwa na Roho Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Amen.
Warumi 10:13. Soma pastor.
Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka.
Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la nani?
La Bwana.
La Bwana. Hakuna jina lingine tumepewa tuwezalo kuokolewa kwao ila ni jina la Yesu Kristo peke yake.
Amina.
Hilo ndilo jina tumepewa tuwezalo kuokolewa kwalo. Atakayeliitia jina ataokoka. Oh, Roho Mtakatifu na kuabudu. Kwa jitahidi mwaka huu, jitahidi. Na njia pekee ya kujitahidi kuishi maisha matakatifu. Na nizungumzie kuhusu mazingira ya kuishi maisha matakatifu. Lazima ukubali kupoteza marafiki wengine.
Amen.
Lazima ukubali kupoteza vitu vingine. Lazima ukubali watu wengine kukuona mshamba. Lazima ukubali watu wengine kuona kwamba umelalia masikio, we si mshapu kama wao. We ni mshapu Bwana. Bible inasema msishindwe na mabaya, shindeni mabaya kwa mema. Inasema tusishindwe na mabaya, tushinde mabaya kwa mema. Lakini leo watu wanataka shinda mema kwa mabaya. Shindeni mabaya kwa mema. Twashinda mabaya kwa mema vipi? Twashinda mabaya kwa kutenda mema. Kivipi? Lazima, Bible inasema yeyote anayependa dunia ni adui wa Mungu. Yeyote apendaye dunia na mambo yake ni adui wa Mungu. Lakini anayempenda Mungu wa mbinguni ni adui wa dunia. Yesu akasema anajua hauwezi wakawapenda, hauwezi wakawapenda nyinyi. Kama wakunipenda mimi, hata nyie hawatawapenda. Kama walinikubali mimi, hata nyie watawakubali. Wewe wataka kila mtu akuite mzuri, kila mtu? Hapana. Kama Yesu aliponya wagonjwa wao, akafufua maiti wao, wakasema asulubiwe huyo, asulubiwe, tunataka Baraba, tunataka Baraba. Aliyefufua maiti wao, aliyeponya wagonjwa wao, aliyewaregeshea uhai, kijana wa Galilaya, simba wa kabila la Yuda, anakutana na jeneza kwenye lango la Nain. Watu wamebebwa nenda kuzika, akawaambia wekeni chini. Wakaliweka na kejeli na madharau, sema mwachieni. Walifikiria pengine ni mjomba wake huyo ndiye anakuja saizi, alipokuwa mgonjwa mbona hakukuja, ndiye anatokelezea. Mwachieni.
Mwanaume mwenye funguo za mauti na uzima. Bible inasema ana funguo za mauti na za uzima. Akainama, akagusa jeneza, akasema ntalinta kumi, binti inuka. Msichana akaamka. Yesu akamchukua akampatia mamaye. Mama amepatwa na hasara mara mbili. Bwana amekufa, mama ni mjane, mtoto yatima wa pekee mmoja tu, miaka 12 amekufa naye. Lakini akakutana na mtu mwenye nguvu ya uregesho, mtu mwenye nguvu ya matumaini. Alipogusa jeneza, hayo mtoto ukamrudia. Naomba usiku wa leo ayaguse maisha yako, aiguse ndoa yako, aguse watoto wako.
Oh yes. Amen. Amen.
Sema power.
Power.
Natangaza usiku wa leo, wale wanasema utazaa, nataka kusema ya kwamba utazaa.
Amen.
Wale wanasema ya kwamba utajenga, natangaza ya kwamba utajenga.
Yes.
Wale wanasema ya kwamba utaolewa, natangaza utaolewa.
Amina.
Wale wanasema utaoa, natangaza utaoa katika jina la Bwana.
Amen.
Ndio. Oh, asante Roho Mtakatifu. Oh, na kuabudu Mesaya. Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni Baba. Oh, wastahili Adonai. Hakika wema nazo fadhili
Nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana
zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha.
zote za maisha yangu.
Hakika, hakika wema nazo fadhili
Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana
zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha.
siku zote za maisha yangu.
Huyu mtu alijua akasema, Bwana, roho yangu ya kuonea kiu kama yale anavyotamani mito ya maji, roho yangu ya kutamani Bwana. Akasema, ni lini Bwana utakuja kwangu? Mbona wanasema ako wapi Mungu wake? Akajua akikaa nyumbani mwa Bwana, wema na fadhili vitafata maisha yake. Oh, haleluya!
Amina.
Daudi alijua yanamaanisha nini? Baba, hemani mwako nitaishi maisha matakatifu. Maana anajua kuna wakati amemkosea Mungu. Daudi akasema, Bwana, jambo moja nimelitaka kwa Bwana, jambo nikae hemani mwako, nitafakari uzuri wako. Oh, Zaburi 37 anasema hivyo. Zaburi 23 mstari wa 6 anasema, hakika wema na fadhili itanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele, ni utafakari wema wa Bwana. Oh, naomba usiondoke katika madhabahu, usiondoke hemani mwa Mungu, usiache wokovu, mtu wa Mungu.
Amen.
Chochote unapitia usiruhusu kikutenge na wokovu. Wokovu ndio kila kitu. Wokovu ni kila kitu.
Yes.
Wokovu ni kila kitu ndani ya kila kitu.
Amen. Yes.
Wokovu ni mambo yote ndani ya vitu vyote.
Hallelujah.
Wokovu ni mambo yote ndani ya vitu vyote. Zaburi 37 mstari wa 34 inasema wewe mungoje Bwana, uishike njia yake, naye atakutukuza, urithi nchi. Wasio haki wataharibiwa, utawaona. Twende. Sio verse. Jambo moja nimelitaka, nikae miguuni, nikae hemani, hemani mwa Bwana.
Oh, asante Roho Mtakatifu. Oh, sema nami, sema nami Bwana, sema nami, sema nami Bwana. Naongea na mtu usiku wa leo. Okay, ni 27, 27:4. Some mtumishi wa Mungu, soma pastor.
Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta.
Neno moja amelitaka kwa nani?
Kwa Bwana.
Ndilo atakalo Yaani inamaanisha utakatifu ndio nataka kwa Mungu.
litafuta. Amen.
Utakatifu. Pasa, utakatifu ni kila kitu.
Amen.
Kama si utakatifu, Ayubu angeshinda majaribu.
Kweli.
Utakatifu ni mastaki ya Mkristo.
Amen.
Itamuingiza kwenye store za mbinguni kuchukua chochote anataka.
Amen.
Utakatifu ni mastaki, unafungua chochote ambacho kimefungwa.
Amen.
Utakatifu utamletea mtu vitu vyenye hata hakuviomba.
Amen.
Atapewa na Mungu.
Amen.
Twende huo mstari, soma pale chini.
Nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Naam.
Niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake.
Oh, pokea utukufu Adonai.
Mradi atanistiri bandani mwake siku ya mabaya, atanisitiri katika sitara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba.
Kustiri ni kufichwa. Naomba Mungu akufiche mtu wa Mungu.
Amen.
Naomba Mungu afiche maisha yako.
Amen.
Naomba Bwana afiche jamii yako.
Amen.
Naomba Bwana afiche ndoa yako.
Amen.
Natangaza kufichwa na Bwana.
Yes.
Ndani ya utakatifu watu wanafichwa.
Amen.
Mungu akufiche na mabaya.
Amen.
Aliyekuficha wakati wa corona.
Yes.
Alikuficha wakati wa corona.
Amen.
Kuna watu walikuwa na pesa kuliko pesa uliyokuwa nayo, lakini corona ikapita na wao.
Yes. Amen. Oh, yes.
Wema wa Mungu ukakuficha.
Amen.
Huu mwaka atakuficha.
Amen.
Huu mwaka atakuficha.
Amen.
Sema haleluya.
Haleluya. Na sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu wanaonizunguka.
Asante. Mwaka huu na uinue kichwa.
Amen.
Kuinua kichwa ni kusema ya kwamba sasa wale waliokuona chini watakuona juu yao.
Amen.
Ni kumaanisha kwamba wale waliokudharau watakuheshimu.
Amen.
Ni kumaanisha kwamba wale waliokutemea mate watatamani maisha yako.
Amen.
Utakuwa na sauti kwa watu uliokosa sauti kati yao.
Amen.
Kuna ushagundua kwamba mtumishi wa Mungu, kuna familia ambazo wanaweza kaa meeting, family meeting, na kuna mtu aweza akaitwa. Maana hana, yeye ni pointless. Hana point yote kutoa, hana pesa, hana chochote.
Hana pesa.
Point zake zote ni pointless. Hana pesa, hana, yani hafai. Kwa hivyo hata asipokuja kwa vikao hana maana.
Hana impact.
Pastor, hata akigawa mashamba hawezi ambiwa.
Yes.
Yaani vile vitu ambavyo ni vya maana hawezi ambiwa, kwa sababu anaona kwamba hana chochote cha maana. Mimi naongea na mtu usiku wa leo ya kwamba kuna mtu familia iliona huna maana last year.
Yes.
This year 2025 Mungu anarudisha heshima yako.
Hallelujah.
Mungu anaficha aibu yako.
Amen.
Utainua kichwa mbele za maadui.
Jina la Yesu.
Daudi akasema ya kwamba oh, kama mishale katika podo la shujaa, hatainua, hataogopa langoni.
Yes.
Anapokutana na adui atainua sauti yake na atainua kichwa, kwa sababu mishale imejaa kwa podo.
Yes. Yes.
Naomba Bwana mishale ya baraka ijae kwa mikono yako.
Oh yes.
Ezekiel inapotaka kuomba na watu, Ezekiel 16 mstari wake ule wa 53. Ezekiel 16:53. Hiyo sehemu ya A.
Ezekiel 16 53.
Ezekiel, sio Ezekiel 16:13, 53.
53. Nami nitawarudisha watu wao waliofungwa, wafungwa wa Sodoma na binti zake.
Hiyo sehemu ya A.
Nami
nitawarudisha
watu wao waliofungwa.
Nami nitawarudisha watu wao waliofungwa. Mungu arudishe watu wa kwenu waliofungwa.
Amen.
Natangaza usiku, your brother aliyefungwa, your sister aliyefungwa, tunatangaza wanaregeshwa.
Yes. Amen.
Watu wanatolewa kwenye vifungo.
Yes.
Nitawarudisha ufungo wao waliofanya nini?
Waliofungwa.
Yaani inamaanisha kwamba hii ibada, pastor, ni ya watu wenye vifungo, watu wenye mahitaji, watu wenye matatizo.
Amen. Amen. Amen.
Si wale ambao hawana mahitaji. Watu wenye maono makubwa lakini wanashindwa yatatimia lini.
Yes.
Watu ambao wanamngoja Mungu, kuna vitu wanafanya viendi. Nimetuma kukufungua katika jina la Bwana.
Amina.
Natangaza usiku wa leo kama mtumishi wa Mungu, chochote kilifungwa kwenu na kifungua.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Chochote kilifungwa na kifungua.
Kwa jina la Yesu.
Ninafungua anga yako ya kupata kazi.
Kwa jina la Yesu.
Ninafungua anga yako ya kibiashara.
Kwa jina la Yesu.
Nafungua anga yako ya mafanikio.
Kwa jina la Yesu.
Kuna watu wanawafungwa wa pombe kwa boma, watu wamefungwa na chang'aa, wengine wamefungwa na bangi, wengine sigara.
Yes. Amina.
Tunatumana nguvu za Mungu usiku wa leo.
Kwa jina la Yesu.
Tunawatoa ndani usiku wa leo.
Toa.
Tunawatoa ndani usiku wa leo.
Toa.
Kila kamba, kila minyororo na ikata usiku wa leo.
Yes. Kata. Kata.
Na ikata usiku wa leo katika jina la Yesu.
Kata. Jina la Yesu Kristo.
Nami nitawarudisha. Your husband ametoka kwa nyumba, amekamatwa na mpango wa kando, hicho ni kifungo. Your brother amekamatwa, hajawahi oa, anakaa na mama, anatoshana na mamake mzazi.
Yeah.
Yeah. Your sister anakaa na mzee, anatoshana na anko yako, anatoshana na baba mzazi. Kifungo hicho.
Yeah.
Natumana nguvu leo.
Kwa jina la Yesu.
Natumana nguvu leo.
Kwa jina la Yesu.
Natumana nguvu leo.
Kwa jina la Yesu.
Wewe una mimba, mtoto hachezi tumboni. Una ujauzito, daktari amesema mtoto amekaa vibaya. Hicho ni kifungo hicho. Tunakurudisha kwa nafasi ya amani.
Kwa jina la Yesu.
Huyo mtoto arudi kwa nafasi yake.
Kwa jina la Yesu.
Huyo mtoto arudi kwa nafasi yake.
Kwa jina la Yesu.
Huyo mtoto arudi kwa nafasi yake.
Kwa jina la Yesu.
Kila madhabahu, roho za waganga, roho za kichawi, tunapomoa, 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 tunapomoa.
Yes. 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 Bomoa. Bomoa. Bomoa.
Sema power.
Power.
Ndio.
Amen.
Umezaa mtoto hajawahi ongea, hicho ni kifungo. Umezaa mtoto hajawahi tembea. Kuna watu katika family zile tumetoka wamezaa watoto hawajatembea.
Yes.
Nami nitawarudisha wafungo wao. Inamaanisha kuna wengine wamefungwa, kuna wengine hawajafunguliwa. Yaani wafungo wao inamaanisha, pastor, kuna wale wamefunguliwa lakini kuna wale hawajafunguliwa.
Yeah.
Sasa Mungu anaongea na wale waliofunguliwa tayari kwamba Mungu aliyewafungua wao anafungua pia watu wao.
Amen.
Leo ninatumana nguvu za Mungu.
Hallelujah.
Wewe uliye kwa ibada, uliye ndani ya kanisa saizi, uliye online wewe kwa ibada, uliye network kwa YouTube wewe, mnaomba usiku wa leo, maono yako nayafungua, maono yako nayafungua, ndoa yako naifungua, hiyo biashara naifungua.
Yes. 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 Hallelujah. Fungua. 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 Fungua.
Sema power.
Power. Hallelujah.
Haijalishi waliokota kiatu, Haijalishi walichukua mchanga kwa boma ya kwenu wakatengeneza, wakaweka mchanga mahali, ule mchanga ukanenewa kwamba hakuna mtoto boma hiyo ataishi miaka mingi, wala hakuna binti wa hiyo boma ataolewa akae na amani kwa ndoa.
Yes.
Wakati fulani nilihudumia mtu mwingine alirogwa na kata. Kata ni ile ya kubeba mizigo. Ni ile kata, ni ile inafungwa namna hii, inafungwa hivi, alafu mtu anaweka kichwani, anabandika mzigo, kama ni mtungi wa maji, kama ni mzigo wa kuni. Sasa yeye walifunga hiyo kata, alafu ikarushwa kama vile mtu akienda kusenya kuni. Wakati ameenda kusenya kuni, akirudi, kwa sababu amechoka, kwa sababu ametumia muda mwingi kusenya kuni, kwa sababu ya uchovu aliofika, alitupa ile kata. Na ile kata ikirushwa Inaangukaga aidha ianguke hapa karibu ama ianguke mbali, na mzigo wa kuni pia unaanguka kando. Sasa huyu mtu akishatupa, cha kwanza kile anaitishaga ni maji, maana amechoka, hana haja na hii kata tena. Na hata mtoto anaweza akachukua akaifungua ama asifungue, na hana haja nayo, ataikumbuka siku anataka kwenda kusenya kuni. Sasa huyu alifanywa hivyo, wakatupa kata ya kwamba vile mtu msenyaji wa kuni ametupa mzigo wa kuni, hivyo ndivyo ametupwa. Wakati mwingine pia nilikuwa nahudumia mtu, familia yao kulikuwa na jiwe la kuosha miguu, lile la kusugua miguu. Kama mtu ako na machacha, semeni machacha.
Machache.
Machacha ni ule mpasuko wa miguu unaitwa machacha. Machacha. Hapana, chacha ni jina. Machacha. Sema machacha.
Machache.
Sasa watu wanaoshea mguu. Kwa hivyo kwa lile jiwe kumbe kuna maagano limefanywa kichawi. Yoyote anaosha mguu kwa lile jiwe, vile unaosha ule mguu ndivyo maisha yako yaweza kashika chochote. Tukiwa kwa revival, nikiwa ninaomba kanisani, nyumbani kwao Ukambani Kibwezi, hayo masaa ya revival, vitu vikalipuka. Roho Mtakatifu kabla sijajua akaniambia tukimaliza ibada nimwambie aulize nyumbani kwao masaa ya saa 3, saa 2:30 mpaka saa 3 nini ilikuwa ina happen nyumbani. Kweli ibada ilipoisha akapiga simu akauliza nyumbani kulikuwa na, akasema nyumbani kuna hali imepita imetendeka yenye hatujawahi ona. Kulikuwa na hofu yenye hatujawahi sikia, mpaka unasikia unaogopa kutoka nje. Alafu pale lile jiwe lipo pale wanasugulia miguu, ukisikia yani wakati unapita hapo unasikia damu zinasisimuka kwa mwili. Lakini baada ya maombi hiyo familia ilifunguliwa.
Amen.
Naomba usiku wa leo Mungu afungue ndugu yako huyu ambaye wanasema ameolewa na pombe.
Amen.
Huyo wanasema bila klabu hawezi fanikiwa. Tuna watu kwa familia wanafanya kwa vilabu, bila kufanya kazi kwa klabu hana mafanikio. Ninaamuru wakati tunaenda kusoma mahitaji ya watu, yoyote ambaye amefungwa na roho ya kuuza pombe, tunang'oa ndani ya klabu, tunang'oa ndani ya klabu, tunang'oa ndani ya klabu.
Ngoa. Ngoa. Ngoa.
Sema power.
Power.
Yes, ninaongea na mtu katika jina la Bwana. Zaburi 53 mstari wa 6. Zaburi 53 mstari wa 6 na Zaburi 60:22. Yes.
53 mstari wa 6 Zaburi. Laiti wokovu wa Israeli utoke katika Sayuni. Mungu awarudishapo wafungwa wa watu wake. Yakobo atashangilia, Israeli atafurahi.
Wokovu utoke kwa Mungu. Oh. Wanadamu hawana wokovu, ni Mungu ana wokovu.
Amen.
Wakati Mungu anarudisha wafungwa wetu, tutafurahia. Yakobo atashangilia. Wakati Mungu anafanya uregesho kwa jamii ya kwenu, hata wale walisema mtaweza wataimba wimbo bila kuambiwa na mtu imba.
Amen.
Israeli atafurahia.
Amina.
Naomba Mungu alete furaha ndani ya maisha yako.
Jina la Yesu.
Furaha kwa kila ambacho atafanya ndani ya mwaka wa 2025, kilete furaha ndani.
Kwa jina la Yesu. Amen. Amina.
Natangaza furaha ya uregesho ambao Mungu analeta.
Jina la Yesu.
Furaha ya ndoa, furaha ya biashara, furaha ya kazi.
Yes. Amen. Amen.
Umeigundua pastor, kuna watu wanafanya kazi kama mchwa lakini malipo ni kama sungura.
Kweli.
Zaburi 60, hiyo Zaburi 68:22.
Zaburi 68:22. Bwana alisema, kutoka Bashani nitawarudisha, nitawarudisha kutoka vilindi vya bahari.
Kutoka Bashani nitawarudisha.
Yes.
Kutoka vilindi vya bahari watatoka.
Mm-hmm.
Oh, watu wanaamini akisikia kwamba ameenda kwa nabii, nabii anamwambia huyo mchawi alikupeleka baharini. Pastor, huyo mtu kuisha, hana nguvu. Na Mungu amesema anarudisha kutoka baharini.
Vilindi.
Wale walio ndani ya vilindi, deep sea, wale wamewekwa baharini wanatolewa.
Yes. Yes.
Mungu aisemeshe bahari, yatoe maisha yako, itoe nyota yako.
Amen. Jina la Yesu.
Atangaza bahari, tunainenea bahari.
Yes. Yes.
Wachilia huyo kijana, wacha huyo mjomba yetu, wacha huyo brother, wacha huyo sister.
Achilia. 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 Achilia.
Tangaza, achilia
Achilia. Kwa jina la Yesu Kristo.
katika jina la Bwana.
Amen.
Ninaamuru bahari iachilie ndoa za watu, bahari iachilie biashara, bahari iachilie familia, bahari iachilie ndoa za watu, bahari iachilie masomo ya watoto wa watu, bahari iachilie maono.
Oh yes. Amen. Amina. Amen. Amen. Yes.
Kuna watu wana maono kuwa viongozi, kuna watu wana maono kuwa wanabiashara wakubwa, kuna watu wana maono kuwa na makanisa makubwa, kuna watu wana maono kuwa waimbaji wa kutegemewa, kuna watu wana maono kuwa na studio, kuna watu wana maono kuwa na magari.
Yes. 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 Amina. Oh yes. Oh yes.
Bahari inaachilia, bahari inaachilia, bahari inaachilia katika jina la Yesu.
Achilia. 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 Jina la Yesu Kristo.
Hata kama uliishi Mombasa, wakaweka maisha yako ndani, naomba leo inaachilia, inaachilia.
Yes. Achilia. Achilia.
Oh, Bwana alisema toka Bashani nitawarudisha.
Jina la Yesu.
Alisema nitawarudisha. Ambia nitarudishiwa.
Nitarudishiwa.
Sema nitarudishiwa.
Nitarudishiwa.
Nitawarudisha. Alisema kutoka Bashani nitawarudisha. Nitawarudisha kutoka vilindi vya bahari. Naomba bahari kama samaki alivyomtapika Yona, itapike maisha yako, itapike nyota yako, itapike maono yako.
Yes. Tapika. Jina la Yesu. Yes.
Chochote walipeleka, huyo ni mganga alipeleka, huyo ni babu yako alipeleka.
Kwa jina la Yesu. Yes. Tapika.
Atangaza usiku wa leo, haituma nguvu ya Bwana, haituma nguvu ya Bwana.
Yes. Yes. Yes.
Hiyo bahari naiumbia masikio, naiumbia masikio.
Yes. Yes. Ndio.
Bahari inatuambia toa hiyo ndoa, toa biashara, toa ndugu zetu, toa wazazi wetu, toa marafiki zetu, toa wana wa Mungu, toa baraka, toa baraka, toa baraka katika jina la Yesu.
Yes. Toa. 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 Jina la Yesu Kristo.